Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya Ahmed Ally kuto kuzungumza baada ya kutamatika mchezo wa dabi ya Kariakoo katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba ikipoteza mara mbili ndani ya msimu huu kwa bao 2-1. Ahmed Ally hakuzungumza na waandishi wa habari baada ya kutamatika kwa mchezo huo, hivyo kasubiri baada ya kupita masaa zaidi ya 48 ndipo anafunguka leo na kueleza namna ambavyo amesikitishwa na yaliyotokea, lakini pia kuzidi kuwatia moyo wachezaji, mashabiki ambao wanaendelea kuisupport timu hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameshare picha ya wachezaji wa klabu ya Simba, lakini pia na kuandika maneno haya: dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora. Licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wana Simba, tuvumilie kupitia kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzidi kuwapa moyo wana Simba ambao wanaendelea kuisupport timu hiyo licha ya kupoteza na kupata mfululizo wa matokeo mabovu katika michezo ambayo amecheza kwa siku za hivi karibuni. Ni Ahmed Ally huyo baada ya kupotea kwa takriban siku mbili baada ya kutamatika mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba katika dimba ya Benjamin Mkapa, huku mnyama akikubali kunyolewa kwa bao 2-1 na watani wake wa jadi na kuzidi kuingia katika huzuni, jambo ambalo lilimfedhehesha na kupotea katika mazingira yale ya uwanja baada ya kutamatika mchezo huo na kuto kuandika chochote katika kurasa zake za mitandao. Hivyo leo amerejea na kuweza kuandika hayo maneno. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kinaifelisha klabu ya Simba, lakini nani hasa alaumiwe katika klabu hiyo? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea.